Habari zenu.
Katibu katika Wizara ya Ugatuzi Peter Mangiti ni Mkenya ambaye amekumbwa na masaibu si haba tangu wiki jana. Wiki iliyopita aliwasilisha ripoti bungeni iliyodhihirisha ubadhirifu wa fedha katika wizara hiyo, uvumbuzi uliotifua kivumbi kwani bidhaa zilizonunuliwa na wizara hiyo hazikuambatana na fedha zilizotumika. Lakini leo Mangiti aliita wanahabari kujieleza. Alipinga ripoti aliyowasilisha bungeni.
It was still the raw draft, the raw working draft that was attached as Annex 5 to the document that I presented to the Public Accounts Committee. This was a pure human error. There was no premeditation with regard to the presentation.
Kwa hivyo,
Some of the descriptions of items were incomplete, rendering them subject to various interpretations.
kwa mujibu wa Mangiti, televisheni inayodaiwa kununuliwa ilistahili kutumika kutoa mafunzo kwa wafanyikazi wizarani, ilhali piano iliyonunuliwa haikuwa ya matumizi ya Waziri Anne Waiguru bali ya huduma ya vijana kwa taifa, yani NYS.
The much hyped piano was procured through quotation method as provided for in the procurement law and regulations.
Aidha, vifaa vingine vinavyodaiwa kupatikana katika ofisi yake Waiguru ni vifaa vya kujipatia raha au uume bandia.
On the issue of the penile vibrators and the others, I have said in my statement that there were items that were bought among others for the sole purpose of demonstration on under our program of HIV and AIDS prevention program across the entire ministry.
Hata hivyo, amepinga madai kuwa alilazimishwa kugeuza ripoti yake.
We have a duty as servants of the people of this country, when the need arises, to come out and make certain clarifications. Do I look like somebody who was coerced?
Na huku Waziri Waiguru akitarajiwa kufika mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi kutoa habari zaidi, Mangiti ameapa kumtetea waziri wake kufa na kupona. Kennedy Mureithi, QTV.